Kwamba kwa nini Job Ndugai alipojiuzuru naibu wake kwa nini hakujiuzuru? Ni kwa sababu aina ya kosa alilofanya Job Ndugai, it is not a parliamentary fault, it is not a parliamentary mistake. I would call it is an emotional compilation. Ni tatizo la kibinafsi ambalo limemtokea kwenye mazingira binafsi, na sasa halipeleki waya au kebo ya moja kwa moja kwa msaidizi wake. Ingekuwa kwamba msaidizi wake ama na yeye alikuwa amealikwa pale ama na yeye alikuwa sehemu ya mwaliko, basi tungewaza kwamba msaidizi wake, naibu wake naye anahusika. Lakini sasa hivi it is an emotional compilation ambayo imempata mtu mmoja, ambayo kwa kweli ni ngumu kuiextend kuwa responsibility kwa naibu speaker. Lakini pia kuna mtu amezungumza kwamba sasa huyu speaker anayekuja atafanyaje kuhusu wabunge 19 ambao inasemekana, nasema inasemekana kwa sababu mimi sina uhakika, walifukuzwa na chama chao. Mimi nasema kwamba principles do not change because of an entry of a single person in an institution. Kuingia kwa mtu mmoja kwenye taasisi hakubadilishi kanuni ambazo taasisi hizo inaongozwa nazo. Kama taasisi hii ya bunge mara ya kwanza ilijiridhisha na kama taasisi ikaridhia kwamba wabunge hao wana legitimacy ya kuwepo ndani ya bunge, sitegemei mabadiliko yoyote baada ya kuingia kwa mbunge, kwa spika mwingine, kwa sababu kanuni hazibadiliki eti kwa sababu spika mpya ameingia. Kwa hiyo hilo silitegemei sana na ninaamini sitegemei sana. Lakini jambo la mwisho ambalo Mheshimiwa Hamad ndugu yangu na jirani yangu na rafiki yangu amesukuma kwamba anafikiri ni muhimu sana kwamba sio kwamba sheria ziwe zinaanza tu na executive, kwamba mawaziri wanaleta sheria bungeni alafu sisi wabunge tunazijadili, tunazimodify kidogo na kuzipitisha. Anafikiri kwamba ni muhimu wabunge kama muhimili sheria ziwe zinaanza na wao kwenye masuala ambayo wanaona yanaweza kusaidia wananchi wao au yanaweza kusaidia nchi. Hili jambo mimi kama mbunge nilikubali, ni la kweli, ni jambo zuri ambalo wabunge wakianza kupractice namna hiyo itakuwa ni nzuri. Jambo hilo la kweli na ni zuri sana. Jambo lingine ambalo kuna mtu hapo kwenye screen ameuliza, anasema kwamba swali hili linakwenda kwa Profesa Kilia na Bishop Gwajima kwamba kuna vijana wengi sasa hivi wanajipendekeza sana kwa Mheshimiwa Rais ili wapate vyeo. Unaonaje hao? Nimeona hapo kwenye screen. Mimi nasema kwamba nimesoma vitabu vingi sana vinavyoelezea dhana ya uongozi. Dhana ya uongozi kwenye maandishi mengi ya waandishi wa siku hizi na maandishi ya kale yanaonyesha sababu nne tu zinazomfanya mtu apande ngazi kwenda juu. Sababu ya kwanza ni loyalty. Loyalty kwa maana kwamba anaambatana, yuko loyal. Sababu ya pili ni productivity, ana produce. Sababu nyingine ni duration, kwa muda gani umekuwa naye. Na sababu ya nne ni knowledge. Sababu ya nne ni knowledge, ni ya mwisho, lakini ya kwanza ni loyalty kwa maana ya kuambatana, na sababu ya pili ni productivity, na sababu ya tatu duration, kwa muda gani nimekuwa na mtu huyu, na sababu ya nne ni knowledge. Sasa kama kuna watu wako loyal na Mheshimiwa Rais anaona wako loyal, hakuna sababu ya kusema kwamba wale watu ni wabaya. Mheshimiwa Rais anayo mamlaka ya kikatiba ya kumteua au kumchagua mtu yeyote anayemwona ni loyal, anayemwona ni productivity, anayemjua kwa muda wa kutosha na ambaye ana knowledge ya kutosha. Kwa hiyo to me it's not a problem at all, provided katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamruhusu rais kufanya hayo yote. It is not a problem at all.
Mheshimiwa Gwajima, asante. Mheshimiwa Lusinde upo? Nina maswali.